Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adakhiruha ila yaumi al-ardi wal hisab. Wa ashhadu anna sayyidana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uweza wake na rehma zake, ametujaalia tumefika katika siku ya leo, na katika muda huu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kufika katika moja ya nyumba zake. Lengo kubwa ni kumtii yeye na kumtumikia yeye. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah khutba yetu tutazungumzia alyasu min rahmatillah, kukata tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Jikatia tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, vyovyote ambavyo matatizo yatakavyofikia na hali ikawa ngumu, njia zote unazozitegemea za kutatua hayo matatizo zikawa zimeshindikana, zimeshindwa, hazikuweza kutatua, sababu zote ulizozifanya bado hazikuweza kuondoa matatizo, mbinu zote zikawa mtu pengine zimemuishia, bado tunasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda ndani ya Qur'an kuna aya nyingi zinazungumzia kukata tamaa na zinawazungumzia watu wa aina mbalimbali. Moja ya aya ni aya ya 56 iliyopo katika Suratul Hijr inayosema, waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, hakuna anayekatia tamaa na rehma za Mola wake isipokuwa wale waliopotea. Aya hii ilikuwa ni maelezo au siku ile ambayo Ibrahimu alayhi salam anapopewa bishara ya kupata mtoto, akiangalia umri wake umekwenda, yeye ni mkubwa, yani ni umri wa kukata tamaa kuto kuzaa tena, umri wa mke wake ni mkubwa, Lakini kwa kuwa alikuwa anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, hata vile alivyobashiriwa kwamba utapata mtoto, akaona pamoja na yote, lakini katika ile furaha, miongoni mwa maneno aliyoyasema akasema, waman yaqnatu min rahmati rabbihi illa dhalun, hakuna anayekata tamaa na rehma za Allah isipokuwa wale ambao waliopotea. Ndugu yangu Muislamu, vyovyote vile ambavyo hali itakavyokuwa, elewa kwamba laka rabban la yujizuhu shay, unaye Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye hashindwi na chochote, iwe duniani ama iwe mbinguni, kwa sababu yeye uwezo wake fauka kulli lasbab, uko juu ya sababu zote za kibinadamu anazozijua, uwezo wake uko juu. Faraja yake yati min haithu la tahtasib, inakuja au kukufikia katika namna ambayo wewe mwenyewe mara nyingine wala hudhanii. Wale ambao wenye imani ya kweli wanayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, huwa hali itakavyokuwa, wao hawakati tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo sifa ya waumini. Moja ya aya ya 3 ya Suratu Talaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yeyote yule ambaye atakayemtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea, basi Allah atamtosheleza. Maanake kwenye kila jambo lake Allah atamtosheleza. Kama ni matatizo Allah atamuondolea, kama ni maradhi Allah atamuondolea, kama ni neema Allah atampelekea, atampa chochote kile. Fahuwa hasbu, kwa kuwa tu yeye ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tabia ya kukata tamaa si tabia za waumini, bali ni alama miongoni mwa alama za makafiri. Ndugu yangu katika imani, pengine mtu unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini mpaka mtu akate tamaa? Kipi kinachokuwa ni chanzo cha kumpelekea mtu akate tamaa? Yapo mambo mengi, lakini moja ya vitu ambavyo vinamsukuma mtu pengine kukata tamaa ni kwamba yeye anachokifanya, yaj'alu quwwata Allah musawiyatan liquwwati lkhalq, anajalia ule uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kutatua jambo lolote ambalo analo mwanadamu, basi uwezo ule anaufananisha na uwezo wa viumbe vyake. Kwa hiyo pale ambapo anapokuwa yamemsonga matatizo, majanga mbalimbali yanakuwa yamemuandama, anaangalia vile alivyokuwa anavitegemea katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine kama ni maradhi, anaweza kuangalia ndugu zake watamsaidiaje, anaangalia madaktari, sijui ametumia dawa gani, amefanya kiki na kile, lakini vyote anavyoona anafanya, lakini bado hali iko vile vile, kwa kuwa imani yake haikushikamana na kuthibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapo anaamua mtu huyu sasa kukata tamaa, anamkatia tamaa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anaona Mwenyezi Mungu hawezi kumfanyia chochote katika shida ambayo yeye aliyokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake haukuamini ukweli kabisa wa kuamini uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia vile vile amezisahau zile nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala zinavyokuwa, namna zinavyoweza kutatua kila kile ambacho kilichokuwa ni kizito mbele ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamwambia qul, sema ewe Muhammad, waambie watu wako, Ya ibadi alladhina asrafu, waambie enyi waja wangu ambao mlifanya israfu, mliopitiliza mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, pengine kwa neema alizowapa Allah mkapitiliza mipaka yake, neema zake mkazitumia vibaya, pengine kwa matatizo mliyoyapata mliopewa mtihani na Allah mukaenda vibaya, mukapitiliza, mukamdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mukaharibu ukweli wa kuharibu, mukaharibu hasa mbele ya Allah. Asrafu, enyi waja wangu, waambie ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mliopitiliza, waliofanya israfu nafsi zao, waliochupa mipaka, waliozikosea nafsi zao tena kwa wingi, wawaambie nini? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi zote. Ndugu yangu Muislamu, ukienda ndani ya Qur'an, hadithi za Mtume, visa vya waswahaba au vya watu wema waliotangulia, unaweza ukaona namna gani watu, kuna baadhi ya watu walikuwa wamefanya maovu mabaya kupitiliza, mpaka mtu anajikatia tamaa yeye mwenyewe, anasema kabisa, kwa haya niliyoyafanya Mungu hawezi kunisamehe. Lakini anapokwenda, anapoikuta Qur'an, anakuta kinatokea au anaambiwa maneno ambayo yanampa faraja na kumtoa kule ambapo yeye alikuwa yupo kwenye kukata tamaa, yanamrudisha kwenye mstari uliokuwa sahihi. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa anil kabair, kuhusiana na madhambi makubwa. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana au swali inahusiana na madhambi makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu katika hadithi hii, anasema kwanza kabisa alisema ashirku billah, katika dhambi kubwa kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ya pili akasema alyasu min rahmatillah, kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Na ya tatu katika hadithi hii akasema al-amnu min makrillah, mtu kujiaminisha na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia mtu amekata tamaa, kuna athari zinazopatikana. Moja ya athari zinazopatikana, huyu mtu tayari akishakuwa amekata tamaa, maana yake anaona yeye yalivyo ndiyo yalivyo, basi yeye anafanya anavyotaka mwenyewe, kwa sababu anaona kitakachotokea ndiyo hivyo hivyo. Moja ni tarku la amal wa inqita'u sayr wa tawaqqufi as-sa'i, yani mtu anajihusisha au anajirudisha nyuma kufanya chochote. Mtu anajirudisha nyuma, anajikata kabisa, anaacha kabisa kufanya matendo, kufanya kazi, kwa sababu amekata tamaa. Na wakati huo anajisalimisha kabisa kuona kwamba yeye tayari ameshafeli, anaufungua mlango wa kufeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona la faidata min almuwasalati bizami, anaona hakuna haja wala umuhimu wowote wa yeye kuendelea kufanya kazi yoyote ama ibada yoyote kwa madai ambayo yeye aliyokuwa nayo. Ndugu yangu Muislamu, mtu anapokuwa amepatwa na hali hii ya kukata tamaa, afahamu kwamba kwanza kabisa ndani ya moyo wake ule utulivu unakuwa umetoweka. Fika ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya moyo wake inakuwa imeondoka. Lakini pia mtu huyu ndani ya moyo wake kunakuwa kumejaa inziajun wa qalaq, yani anakuwa muda wote ana kero ndani ya moyo wake, ana mfundo ndani ya moyo wake, anakuwa ni mtu wa hovyo hovyo anavyofikiria, hafikirii mazuri ya kumpa maendeleo, hafikirii mazuri ya kumwokoa mbele ya Allah, bali anavyofikiria yeye anafikiria tu zile fikra mbaya mbaya na kumdhania vibaya hata Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu hali hii ikiwa imemjaa ndani ya moyo wake, basi huwa inamsukuma kufanya mambo yaliyoharamishwa, mithlu zina, mfano pengine wa uzinifu. Kwa kuwa yeye amekata tamaa pengine kwamba mimi kila ninachokifanya Riziki sipati, hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo anaona cha kufanya yeye ili maisha yake yaende, anajiingiza kwenye nini? Kwenye uzinifu, anajiingiza kwenye ukahaba, anajiingiza kwenye ulawiti, anajiingiza kwenye kaumuluti. Kwa hiyo anajipeleka huko. Kwa sababu gani? Amekata tamaa, anaona kufanya kazi, mbona kila nikifanya nadaiwa vyeti, vyeti mwenyewe mimi sina, kwa nini nsiutumie mwili wangu? Kajikatia tamaa yeye mwenyewe. Lakini mara nyingine shurbul khamr, kwa sababu ameshakata tamaa, basi anaamua tu kunywa pombe. Na ndio maana unaweza ukaona mara nyingine, sio kwa maana ndio mafundisho yaliyokuwa mazuri, lakini wengi bila shaka pengine tunaangalia mambo ya filamu, filamu nyingi tunaangalia, unaweza ukaona mtu akiwa ametingwa na matatizo, anaona njia hana za kutatua matatizo yake, unaweza ukaona anaenda kufanya nini? Anaenda zake baa, anakwenda kunywa pombe. Ingawaje pengine wao watu wanaonekana kama ni wasanii wanafundisha, lakini wanachokifundisha ni kwamba mtu ukishakata tamaa, basi wewe unajizira, unajitupa, unafanya hovyo hovyo. Mtu alikuwa sio mlevi, anajiingiza kwenye ulevi. Sababu ni nini? Amekata tamaa, anaona nikienda kule nikifanya nikinywa, mawazo ndani ya kichwa changu yataondoka, basi nitakuwa nimetulia na moyo wangu utakuwa umetulia. Kumbe la hasha, bali anakwenda kuongeza matatizo mengine. Lakini pia mara nyingine alqimar, kucheza kamari. Yani mtu akishakata tamaa na maisha yake na kipato chake, basi huwa anaona hakuna cha kumuingizia, hakuna cha kumsaidia isipokuwa ni kucheza kamari. Angalia hali ilivyo hivi sasa kwa vijana. Yaani yeye umuhimu wa kufanya kazi hana, bali umuhimu wake upo kwenye kubeti, kucheza kamari. Mara nyingine anaweza akatafuta pengine kwa kazi yake aliyonayo, kama ya kusaidia fundi, kama ya kuendesha pikipiki, bajaji, gari, atafanya. Akipata kiwango fulani cha pesa, kwa kuwa amejikatia tamaa, anaona hakuna namna ya kufanikiwa na kupata kingi, kile alichokipata chote anatoka anakwenda kwenye kamari, anakwenda kwenye kamari za aina mbalimbali. Tukizungumzia kamari tunazungumzia aina mbalimbali. Inawezekana ikawa kwenye kubeti, sio akawa kwenye mapulu, wengine wakawa kwenye mabao, wengine wakawa kwenye nini, sehemu mbalimbali. Lakini mtu anajua kwamba nikienda pale ndiyo inakuwa njia ya mkato, nitakavyofanya hivi, kwa kuwa kashakata tamaa, anaona ndio njia yeye kutokea. Lakini matokeo yake kile kidogo alichokipata kwa nguvu yake kwa njia ya halali amekipeleka kule kule, nako kwenye kamari kimeliwa, anarudi hana kitu tena, anazidi kuongeza matatizo. Sababu ni nini? Amekata tamaa. Lakini mara nyingine huyu mtu kwa sababu ya kukata tamaa unamsukuma moyo wake, anakwenda kwenye kutukana ovyo ovyo, anatukana, anapiga watu. Pengine ukimuuliza anasema mimi sina shida, hata nikienda kufungwa mimi kwangu sawa tu, nina faida gani kuwepo katika uraiani, kuwepo mtaani? Amejikatia tamaa. Anachokifanya anafanya tu ili mradi bora siku iende, anafanya ili mradi chochote kitakachomtokea yeye hajali. Ndugu yangu Muislamu, baya zaidi, lakini watu kwenye kukata tamaa, watu wanajikatia tamaa hata kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anajikatia tamaa. Mimi nimekaa miaka 10 sijaswali, leo hata nikiswali mimi itakuwa na faida gani? Mimi tokea nimekuwa niko mdogo sijawahi kusoma, leo mimi hata nikijifunza kusoma kuna faida gani? Si bora nikae tu hivyo hivyo. Amejikatia tamaa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu sharru kana yausa. Wa idha an'amna 'ala al-insan, pale ambapo tunapokuwa tumempa neema mwanadamu, neema yoyote ile, neema ya afya, neema ya mali, neema ya elimu, neema ya watoto, neema ya mume, ya mke, neema, anapokuwa amepewa neema, a'rada, huwa mwanadamu huyu anapuuza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wanaa bijanibihi, na pia anajitenga na sisi, anajiweka mbali na sisi, kwa maana anajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anaona mambo yake yanakwenda vizuri. Amepata neema, ameshindwa kushukuru. Amepata neema, ameshindwa kuitumia vizuri. Anajiweka mbali na Allah, akiona kama vile akijiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala Anaweza asitumie vizuri kile ambacho anacho katika neema aliyopewa na Allah. Wa idha massahu shar, lakini pale ambapo hata inapompata mabaya, neema aliyokuwa nayo imemuondoka, kama ni mume pengine, kama ni mke ameacha au ameachwa mume mwanamume, labda pengine kama ni mtoto amekufa, kama ni kazi ameachishwa, kama ni mali imekwisha. Idha massahu shar, pale ambapo anapopatwa na matatizo, kana yausa, alichokiharakishia haraka haraka nini? Anakuwa ni mwenye kukata tamaa. Ndugu yangu Muislamu, hebu jiangalie au tujiangalie maisha tulionayo hivi sasa, ni namna gani watu tulivyofikia katika kukata tamaa na tulivyojiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya matokeo ambayo mtu akikata tamaa yanayompata, ni kwa maana ule umuhimu wa yeye kufanya chochote kile kwa ajili ya kujiingizia kipato, kwa ajili ya kumridhisha Allah, anaona anaacha, na kwake yeye anaona hakuna faida ya kuendelea kufanya hivyo. Anasema nimepoteza hiki, nimepoteza hiki, hata nikiacha pombe kwani kitarudi? Nimefanya hivi, nimefanya hivi, hata nikisali kwani nitasamehewa? Amejikatia tamaa. Lakini pia vile vile huyu mtu yuqi fi barathini dhanni sui birabbihi, miongoni mwa athari ni kwamba huyu mtu anaingiza katika moyo wake zile dhana mbaya za kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuwa ameingia kwenye dimbwi la yeye kila wakati kumdhania vibaya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, yoyote yule ambaye dhanna bi anna Allah la yansuru, yoyote ambaye atakayedhania kwamba Allah hawezi kumsaidia, wala yahtamu shadaida, wala hawezi Allah kuzishughulikia au kuyashughulikia matatizo yake, faqad dhanna billahi dhanna sawa, hakika huyo amemdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya. Yeyote anayedhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kushughulikia matatizo yake, Allah hawezi kumsaidia na chochote, ajue hiyo ni dhana mbaya aliyomdhania Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhana hiyo mtu akiwa nayo ndio inamrudisha kule nyuma, anachokifanya anakuwa hajali, anachokitafuta haangalii amin halalin am min haram, ni njia aliyoitumia ya halali au ni njia ya haramu. Ndugu yangu Muislamu, hebu tuangalie leo matukio mengi au matukio mengi yanayotokea ambayo ukiangalia unaona kabisa kwamba huyu mtu amemdhania vibaya Allah, hawezi kumsaidia. Mfano, unaweza ukaona matatizo mengi yanaripotiwa nini, utasikia mtu amebaka, lakini amebaka, angalia huyo mtu aliyembaka, angalia huyo aliyebakwa, mtoto wa miaka 3, mtoto wa miezi 6, mtoto wa miaka 5. Hivi hebu jiulize, hata kama huyu mtu tujalie kwamba ndio alishikwa na matamanio, hivi ni kweli kubaka mtoto wa miaka 2 kwende kunamaliza matamanio yake? Unaweza ukaona kwamba huyu mtu tayari alikuwa na dhana mbaya kwamba Mungu hawezi kufanya nini, hawezi kumsaidia. Kwa kuwa alikuwa ameona hawezi kumsaidia, akajiingiza kwenye imani nyingine ya kishirikina ya kuona kule anaweza akasaidiwa. Alichoambiwa nini? Nenda kabake mtoto wa miaka 2, nenda kalawiti watoto wadogo wadogo wa kiume wa miaka 3 4 wa darasa la kwanza. Anajua akienda kule akifanya hivyo atakuja kufanikiwa na kutoka yeye kimaisha. Dhanna billahi dhanna sawa, amemdhania Allah vibaya, anaona kwamba Mungu hawezi kumsaidia. Zile njia zingine mbaya ndiyo anaona kwake zinamsaidia, lakini angalia baada ya hapo kinachotokea ni nini? Huyu mtu baada ya kufanya matukio hayo, hata pengine kile kidogo alichokuwa anakifanya anakihudumia kinapotea, anakwenda jela miaka 30 au pengine kifungo cha maisha, vyote anakuwa amepoteza. Leo sababu ni nini? Kwa sababu huyu mtu amekata tamaa na ameona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumsaidia. Ndugu yangu Muislamu, vyovyote utakavyokuwa, ukimdhania Allah subhanahu wa ta'ala vibaya, ukaona Allah hawezi kutatua matatizo yako, ukamkatia tamaa Allah, ukakata tamaa na rehema za Allah, ukajiingiza kwenye njia zingine za mkato mkato, fahamu unakuwa umejiingiza kwenye maangamizi. Takun qauman bura, utakuwa ni katika watu walioangamia.
Hebu tuangalie ndugu yangu Muislamu, tujirudishe sana Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kama mwanadamu, kama Muislamu mwenye imani ukakubali kukata tamaa. Ukikata tamaa utapoteza vile ambavyo unavyo ukiwa duniani, lakini pia ukienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa katika watu ambao walioangamia. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tabia hii ya kukata tamaa ni tabia mbaya sana, tabia ambayo hatakiwi Muislamu kuwa nayo. Kukata tamaa kwenye mambo yote, kumkatia tamaa Allah subhanahu wa ta'ala au kukata tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo halitakiwi. Na ndio maana unaweza ukaona leo watu wengi wamejiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo, ukiangalia kwa sababu tayari wamekata tamaa kwenye jambo moja au jambo lingine. Kama watu wameingia sana kwenye ugonjwa huu, dimbwi hili limewavuta, limewaingiza, tunawezaje kulitibu tatizo hili? Ama yule ambaye hajaingia huko anawezaje kuchukua kinga ili asije akaingia huko kwenye kukata tamaa? Mambo yako mengi ya kufanya ili ambaye tayari ameshakata tamaa anaweza akajitibu. Moja ya hayo ni husnu dhanni billah, kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukafikiria ile hali ambayo unayo ndio Allah hakupendi. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake ibtala, huwa anampa mtihani. Idha habba Allahu al-abda ibtala, Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mtu huwa anampa mtihani. Lakini mtihani yawezekana mimi na wewe tukaangalia upande mmoja. Mfano, pengine mtu alikuwa na afya, akipewa maradhi tunasema hapa Mungu amempenda, amempa mtihani wa nini? Wa maradhi. Je, huyu mtu mwenye maradhi akija akipona tunasemaje? Hatusemi kwamba Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa afya. Afya ni neema, lakini hatusemi amepata mtihani, kwa sababu hiyo afya Mwenyezi Mungu amekupa, anataka kuiangalia utaifanyia nini. Kwa hiyo husnu dhanni billah, kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, vyovyote vile ambavyo kwenye maisha yako ulivyo, mdhanie vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hiyo ndiyo dawa itakayokufanya wewe usije ukaingia kwenye dimbwi la watu waliokata tamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudus anatuambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo kwenye dhana ya mja wangu. Yani vile ambavyo wewe unamdhania Allah ndivyo atakavyokuacha uwe hivyo hivyo. Ukaona wewe kuingia njia za mkato, njia za hovyo ndio zitakutoa kimaisha, utakaa huko utajiona umetoka kimaisha, lakini kumbe ndiyo umezidi kujiharibia. Kwa hiyo dawa ya kwanza ni kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwa na hisia nzuri kwa Allah, mfikirie vizuri Allah. Jambo la pili, ataasi bi anbiya illahi wa rusulihi, kuliwazika kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukienda kwenye historia ya mitume unaweza ukapata mifano namna gani wao waliweza kuvumilia na waliweza kuthibiti na wakawa hawakukata tamaa, pamoja na mengi ambayo yaliyokuwa wao yamewapata, lakini hawakukata tamaa. Pamoja kwamba ni mitume, lakini bado ukiangalia kazi wanayoifanya ni ya Allah, aliyewatuma ni Allah, anawatelemshia wahi na pia anaweza akafanya chochote kwa muda wowote, lakini bado walipata matatizo mengi, walivumilia, hawakukata tamaa. Kwa hiyo pia miongoni mwa dawa ni kuangalia historia ya mitume na watu wema, namna gani wao waliweza kuishi, ili na wewe uweze kupata mafunzo ndani yake. Lakini la mwisho ni asabru maa tamami ridha biqadaillah, ni mtu kuvumilia pamoja pia vile vile kuridhika na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokupangia wewe. Kuridhika na kuvumilia vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala wewe alivyokupangia. Yani hayo ambayo unayo, hiyo hali ambayo unayo, ridhika nayo.
Lakini sio ridhika nayo ma'al akhdhi bil asbab, lakini sababu ufanye nini? Uzifanye. Useme kwa kuwa mimi tayari Mungu mimi ndio kishapanga niwe maskini na kazi unaacha, huko ni kukata tamaa, sio kufanya sababu. Sababu fanya kazi, Allah ataleta kupitia hiyo kazi unayoifanya. Nilikuwa sijui hata jinsi ya kusoma wakati wa kusali, jifunze, Allah atafungua, utaweza kujua. Fa inna ma'al usri yusra, hakika kwenye kila uzito basi ndani yake kunakuwa na wepesi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala auondoe ugonjwa huu katika nyoyo zetu. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman nusari fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ij'alna fihi min almaqbulin wala taj'alna fihi min almardudin wala min almaghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.